Asante kwangu mimi mwe. Asante kwangu mimi. Asante kwangu mimi jamani.
Na dada, Mungu amekuwa anakaa vizuri. Pole.
Yaani kwa najifikiria nashindwa. Wenzangu wanapalilia mahindi, mimi nimeshindwa miguu. Mahindi yote yameharibikia kwenye mashamba. Mwe, mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Mtoto wa mwenzio nilishindwa kulima mimi jamani. Nilishindwa kulima mimi, nashukuru mwe. Nyinyi baba zangu kweli nimekubali. Wanasema mtoto wa mwenzio ni wa kwako, kweli nimekubali. Nyinyi ni watoto wangu kweli. Nyinyi ni watoto wangu kweli, nimekubali.
Siku moja baada ya mtandao huu kutoa taarifa ya Bibi Hana Mwakasungula mwenye umri wa miaka 80, mkazi wa Itende jijini Mbeya, anayeishi mazingira hatarishi, yeye na wajukuu wake wawili, wadau mbalimbali wameanza kujitokeza kutoa misaada ya hali na mali ili kunusuru maisha ya familia hiyo. Miongoni mwa wadau hao ni taasisi ya Tulia Trust ambayo nayo imeguswa baada ya kuiona taarifa hii kupitia mtandao wa Mbeya Yetu.
Jina naitwa Jacqueline Boaz, ni meneja wa Tulia Trust. Leo tuko hapa nyumbani kwa Mama Ana au sisi tunamuita Bibi kwa ajili ya kuja kuunga mkono kazi ambayo tumeiona kwa ndugu zetu wa Mbeya Yetu Online. Walikuja kumtembelea bibi huyo na wakajaribu kuonyesha maisha yake namna anavyoishi. Kama taasisi tumeguswa sana. Ndio maana leo tuko hapa kwa sababu kama taasisi tunaona namna ambavyo tunajaribu kujishughulisha na kazi za kijamii au kuwa pamoja na jamii katika kuendeleza maisha ambayo tunayaona. Mama huyu amekuwa ni mhitaji, anaishi peke yake na wajukuu zake wawili. Kiukweli ana maisha magumu ambayo anahitaji msaada mkubwa. Sisi kama Tulia Trust tumeanza, na shukuriwe Mungu kwamba leo tu tumekutana na wadau wengine walikuja hapa kumsupport au kumshika mkono mama huyu. Tuwatake na wengine pia ambao wataguswa baada ya kuona maisha ya bibi huyu waweze kujitokeza. Kwa sababu bibi anahitaji kweli msaada na wahitaji wako wengi, lakini kwa kuwa tumemuona tayari bibi huyo, naomba tujitokeze kwa wingi. Sisi leo tumeweza kufika, tumeleta vyakula pamoja na malazi kidogo, magodoro na mabrangeti, lakini pia nyumba anayoishi sio salama kabisa na wala si rafiki. Kwa hiyo kwa wengine ambao mtaguswa, tukaribia tutoe chochote tulichonacho tuweze kumsaidia mama huyo. Analea wajukuu wawili ambao tayari watoto wa tumekaa nao, tumeongea nao, ni watoto ambao wana uwezo mkubwa sana pia darasani kimasomo. Kwa hiyo tunaomba tu tuwasapoti ili waweze kufika mbali zaidi, waweze kumlea tena bibi yao. Niwatake tu wadau wenzangu tuweze kujitokeza. Sisi kama taasisi ambayo iko chini ya Dr. Tulia, leo tuko mahali hapa. Ni kazi zetu ambazo tunazifanya kila siku na leo ndo maana tuko hapa Karobe.
Nao wengine waliojumuika kutoa misaada ni pamoja na familia hii kutoka Sai jijini Mbeya.
Habari, naitwa Messi Medad, nimetoka Sai hapa Mbeya mjini. Nilipata taarifa ya huyu bibi kupitia Mbeya Yetu Online TV siku ya jana. Nilipewa na mamangu mdogo Doreen. Nikaguswa, tukaguswa kama familia, tukaona tuje tumuone. Kiukweli hali yake ilivyoelezewa na tulivyoiona ni halisi na ni halisi zaidi. Ukweli kama mnavyoona, hii nyumba inahitaji bati, anahitaji chakula, anahitaji mavazi, wana mahitaji mengi ambayo kwa sehemu yetu sisi tumeguswa, tumefanya sehemu yetu, lakini kama kuna mtu yoyote ambaye anaangalia hii video, umejaliwa kwa namna yoyote, karibu tumsaidie huyo bibi na wajukuu zake, pia wanahitaji msaada wetu. Mbarikiwe.
Majina naitwa Doreen Audax Bayani, ni mkazi wa Mbeya, natokea Sai. Mimi kwa upande wangu pia jana tuliguswa na baada ya kuona hii klipu ya video ambayo ilitolewa na Mbeya Yetu Online TV. Kwa hivyo mimi binafsi kwa jana usiku nikaguswa na nikajaribu kusambaza kwenye groups zingine ambazo pia waliitikia wito, lakini sasa kabla tujafanya kitu ikabidi tufike eneo la tukio tuone, ili hata tutakapojaliwa kukusanya chochote kitu tuweze kukufikisha moja kwa moja. Lakini tumefika hapa, mazingira tumeyaona hayana utofauti wowote na kile kilichoonekana jana kwenye clip hiyo. Kwa hivyo kama Mtanzania, kama mwanambeya unaguswa, ni kweli huyu bibi anahitaji msaada. Bibi unavyomuona ni mzee, ana wajukuu wawili Kwa hivyo anahitaji msaada, hawana sehemu ya kupikia kama mnavyoiona, ni inahitaji ukarabati, nyumba inahitaji ukarabati, milango, madirisha, yani kiuhalisia anahitaji yale mahitaji yote muhimu ya binadamu.
Misaada hiyo imepokelewa mbele ya viongozi wa mtaa ambao wameahidi kuisimamia ili familia hiyo iweze kuishi kwa amani.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Weston Philemon Kibona, ni mheshimiwa diwani wa kata hii ya Itende. Mimi niseme tu kwamba nashukuru kwa ujio wenu, lakini nishukuru sana kampuni ya Tulia Trans kwa ajili ya msaada kwa mama yetu. Huyu mama yetu muda mwingi kweli alikuwa katika mazingira magumu sana, na mazingira pamoja alionayo, lakini bado alikuwa anaendelea kulea watoto tena wengine wa mtoto wake ambaye kwa bahati mbaya Mungu alimchukua. Kwa mazingira haya alimpelekea kuishi katika mazingira magumu sana na hana msaada wowote, lakini kwa kitendo cha Tulia Trans kufika, mimi nawapongeza sana. Ni njia mojawapo ya kuonyesha jinsi gani kampuni kama hizi au manani kama haya anaweza kusaidia jamii katika mazingira yetu. Na niombe isiwe mwisho tu leo, kesho na kesho kutwa tunawakaribisha sana kwa ajili ya msaada kama hii.
Naitwa Madison Shongwe. Mimi nizungumze tu kwamba natoa shukrani kwa ujio wenu wa kuweza kumsaidia huyu mama, na nishukuru pia kwa yote mliyofanya. Na mama pia amezungumza, amesema kwamba ni kweli anaishi katika maisha hatarishi, ambayo nyumba yake kama hivi, ambayo maisha yake sehemu za kulala kama hivi mlivyomsaidia. Mimi niwape hongera sana, shukrani sana kwa yale mlioyafanya. Na wanasema mtoto wa mwenzio ni kweli ni mtoto wako. Yaani nyinyi nijue tu kwamba kufika kwenu hapa ni Mungu, sio kwa hivi hivi tu, ni Mungu mmekwisha waleta kumuona huyu mtu kwa maisha yake anayoyaishi. Pia mimi nitaamini, nitahakikisha kama mwenyekiti wa mtaa huu wa Itendekati kwamba kitu mlichokitoa hiki kitakaa mahali pa usalama, na nitashirikiana na wenzangu kuweza kuvilinda na kuvitunza vitakapokuwepo. Kwa hiyo nawashukuru sana, nisio na mengi ya kuzungumza.
Jina naitwa Maria Daudi Jojo. Namshukuru Mungu aliyewapa kibali, ambaye mmeitikia wito wa kimungu. Mungu awabariki mlipochota, Mungu awakumbuke, awape maisha marefu, kwa maana mmetimiza lile neno, nilikuwa uchi mnilivalisha, nilikuwa na njaa mnililisha. Mungu awabariki sana.
Mwalimu Tumaini Mbogela, mwalimu mkuu shule ya msingi. Tunashukuru taasisi ya Tulia Ackson ambao wameweza kuvumbua maisha ya huyu bibi. Huyu bibi kweli anaishi katika mazingira magumu na anaishi na watoto wawili ambao ni wanafunzi wangu. Mmoja amemaliza mwaka jana katika shule ya msingi Mkuyuni, huyu wa pili ni mwanafunzi wa darasa la 5. Kwa ninashukuru sana kwa ajili ya msaada ambao umetolewa kwa ajili ya familia pamoja na mwanafunzi wangu. Lakini niwahakikishie kwamba kwa kuwa mimi ni mwalimu, nitashirikiana pamoja na walimu kuweza kufuatilia taaluma ya huyu mwanafunzi pindi anapokuwa shuleni.
Mimi kwa jina naitwa Daudi Shongwe Jojo. Nashukuru sana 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 kwa taasisi hii iliyotoa msaada huu. Nashukuru kwa sababu tulikuwa tunaona hata tuzungumze nini mbele ya mama huyu, maisha yake jinsi yalivyo ni magumu, ni magumu tangia ameanza mpaka anaishi namna hii ndani ya nyumba hii ambazo iliachwa toka miaka nenda. Nawashukuru sana jinsi ya kumtolea chakula, jinsi ya kumtolea maradhi na sehemu ambazo zimebakia, natumaini bila shaka Mungu napo atazidisha kumkumbuka. Na natoa salamu hizi kwa taasisi hii izidi, Mungu awatangulie mbele, nanyi awaongezee hata siku na siku, msipite bure, hata mkitembelea jaribu kufikia hata sehemu hii, maana mmeonyesha mwanga kwamba ninyi ni watu wa kuokoa. Mmeokoa ambapo tusingeweza. Ameishi pasipo uwezekano wowote, lakini Mungu alivyowatuma mmewezekana kwamba amesema pitieni mahali fulani. Huyu dada alikuwa mahali pagumu sana, na mpaka hivi Sielewi nizungumze nini mbele yake, kwa sababu hata tukisalimia hapa tunamwangalia, lakini huruma inatokea, lakini uwezo wa kumsaidia hatukuwa nao. Mbarikiwe sana, hata siku nyingine msahau tena.
Mwe jamani, kwa ukweli mimi nashindwa hata kusema, nashindwa kabisa, ila Mungu mwenyewe ndo anayejua. Ninashukuru, ninashukuru, nasema asante, asante, asante. Mungu awabariki mlipochota Baba, Mungu ukawaongezee. Asante kwa kuja kuniona katika nyumba hii. Sijui niseme nini mimi kwenu nyie watoto wangu. Mungu mwenyewe ndo anayejua. Asante tena, msinitupe. Karibu, karibu, mimi ni bibi yenu tu. Karibu jamani, muwe mnakuja kunisalimia, muwe mnakuja kuniona wajukuu zangu nyie. Mjage jamani kunisalimia, bibi hujambo, umeamkaje? Karibu.
Bado misaada ya hali na mali inahitajika ili kuokoa maisha ya familia hiyo inayoishi katika kadhia kubwa, ikiwemo ukosefu wa choo na nyumba ya uhakika kutokana na iliyopo kuvuja kwa kuwa imeezekwa kwa nyasi. Kama unaguswa na habari hii, waweza kutoa msaada wako hali na mali kupitia namba hii 0754490752 au 0787490752, nasi tutaufikisha kwa walengwa. Kipekee tunawashukuru wote waliotuma pesa kupitia simu hizo na wengine waliowasilisha vitu ambavyo tumevikabidhi mbele ya uongozi wa mtaa. Ni matumaini yetu utaendelea kuchangia familia hii, kwani hii ndiyo dini safi na thawabu mbele za Mungu. Kutoka hapa mtaa wa Itende Kati, kata ya Itende, jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid mwongozaji, nami ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.